Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ujumbe wangu leo na kufikishia wewe Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Na kuita tena kwa mara ya mwisho Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Ni mimi kijana wako bana kutoka Zanzibar, wananiita Ibrahim Siafu. Ni kijana ambaye nimejitolea kusahihisha jambo lolote lile ambalo linakwenda kinyume na maadili, lakini pia kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu mtume wetu yupo kwa ajili ya kutufundisha sisi tabia njema, yupo kwa ajili ya kutufikishia sisi mambo mazuri, na lengo lake haswa sote tukakutane naye peponi biiznillah. Na tunamwomba Allah subhana atupeleke peponi, mimi na Waislamu wote kwa ujumla, pamoja na wewe Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Usiku wa jana nimeshuhudia video moja ukiwa upo wewe na kijana mmoja
akiwa anaghani mashairi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio jambo baya, Mtume anatakiwa asifiwe kwa sifa njema. Hawakufanya vibaya, hakufanya vibaya huyo kijana. Tatizo sasa limekuja hapa ya kwamba kijana akiangaliwa kwenye kichwa chake kuna mitihani. Kijana anasema nampenda Mtume, anaghani mpaka wewe Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa unasinzia kwa raha alizokuwa anakupa yule kijana pale ofisini. Lakini cha ajabu sasa, huyo kijana ulikuwa uko naye, yeye alikuwa amekata mikato ya ajabu, mikato ambayo huyo Mtume Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam unayemkubali wewe na ninayemkubali mimi amekataza hiyo mikato. Na huyu kijana unaonekana sio kama ndo mara yako ya kwanza kukaa naye ofisini kwako, hawa vijana upo nao sana. Na sio kijana huyo tu manga manga, kuna kijana mwingine hapa mweusi hapa, yeye huyu alikuwa anaitikia, nimeangalia katika akaunti yake ya TikTok, anafanya mambo ya hovyo hovyo hovyo, anapiga picha za ajabu, anavaa nguo za kubana, lakini pia kichwa chake kimejaa black hina, kimejaa super black. Nikisema super black, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pengine wewe ndio utakuwa mtu mzima sana hujui. Super black ni ile ambayo watu wanapaka kichwani, nywele zao zinakuwa nyeusi. Katika dini kile kitu hakipo, na laitani ingelikuwa dini yetu inaruhusu, hata wewe Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ungejipaka ile, ungejipaka. Lakini vijana hao waliojipaka black hina na kujikata mikato ya ajabu, wewe ndio upo nao Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, upo nao na unafurahi nao pamoja katika kumwadhimisha na kumpenda Mtume.
An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala uhliquhu kullahu au itrukuhu kullahu.
Na hiyo hadithi imesimuliwa na Abu Dauda. Hiyo ya kwanza ya kwamba Mtume tayari ndo kasema watu wanyoe nywele zote au waziache zote. Cha ajabu huyo kijana ndo upo naye hapo unashiriki naye na amekata mikato hiyo. Lakini hadithi ya pili nyingine inasema kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah amuye radhi yeye na babake au yeye radhi yao, qala, amesema samitu Rasulullah, nimemsikia Mtume. Yeye kamsikia, nimemsikia, kamsikia, manake alikuwa yupo naye. Nimemsikia, samitu Rasulullah, amemsikia huyu Mtume, yanha anil kazi, anakataza.
Sheikh Mkuu wa Mkoa, Mtume anawakataza watu wasinyoe panki. Mtume anakataza wasinyoe panki.
Imepokelewa na Bukhari na Muslim hadithi. Lakini pia hadithi nyingine nitakupa tu ya an Abi Hurairata radhiallahu an, kutoka Abi Hurairata Allah mwerazi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, qala, amesema tena, uhliqu kullahu au da'u kullahu, zikateni zote zenywele au ziwacheni. Na Mtume alipokuja kukataza watu wasinyoe mikato hii, kwa sababu mikato hii ni aina ya mikato ya kishetani, lakini pia mikato hii wanakata sana watu wasiokuwa Waislamu, makafiri. Kwa hiyo sisi Mtume kutukataza tuwe tofauti nao, sisi tumefahamu man tashabaha biqaumin fahuwa minhu. Shehe wangu, unazijua hizo hadithi. Yoyote yule ambaye atajishabihisha na watu wasiokuwa Waislamu ni atakuwa ndo yeye huyo. Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wewe ni kioo wa Dar es Salaam wote, Waislamu wote hapo wanakusikiliza wewe, tamko lako, lakini pia wanakufuata wewe, wewe ndo kigezo. Lakini pia wewe ni kigezo cha Waislamu wote, haijalishi wapo Canada, haijalishi wapo Qatar, haijalishi wapo Dubai, haijalishi wapo Kenya, haijalishi wapo Tanzania. Popote pale utakapoenda utasimama nafasi ya ushehe.
Kwa hiyo Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dareslam, na kunasihi na kufikisha ujumbe huu, mimi kijana mdogo ambaye sina elimu yoyote, au vijana upo nao sana, wanyoshe hao uliokuwa nao, halafu watu wengine wasawazike kupitia wewe. Sasa ikiwa wewe uko na vijana ambao wanafanya hayo, tena unajirikodi nao pamoja, unacheka, unafurahia, hauoni ya kwamba utakuwa masulun juu ya hao watu siku ya Kiyama, ya kwamba ulikaa nao lakini bado wanaendelea kufanya mambo ya ajabu? Haimaanishi mimi nimeongoka sana, mie binadamu, lakini hayo makosa waliofanya yao ni ya wazi, ni mepesi kuepukika hayo. Wakataze wasikate nywele, wasipake black hina, wasikate panki, wanyoe kawaida. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiliza maneno mazuri na kuwafanyia kazi. Nyinyi ambao mno comment hapo chini, manake najua kuna watu wata comment watanilaumu mimi, eti watanitukana mimi sasa. Watanitukana mimi kwa sababu nimewakumbusha watu, lakini haina shida. Wakati wa Mtume pia tu kama nyie mlikuwepo.
Twataraji kwa kupata shifa, sote twataraji kwako kupata shifa yako, tata yako Mtume.